Sadisan, jambo jingine la sita ambalo Sheikh anatuambia, na hili ni jambo linawahusu wafanyakazi na wale wote ambao wamepewa majukumu, wana dhamana mbalimbali wanazisimamia katika maeneo ya kazi. Tuzingatie sana, msitafute uchochoro wa uvivu kazini na kwenda kinyume na makubaliano mlioingia na mabosi wenu kwa kigezo cha funga. Ikawa mnalala tu ofisini pale, kazi ya mfanyi, ujanja ujanja tu, ruhusa ruhusa tu, nini, tumefunga bwana. Sikilizeni maneno, idha kunta muwadhafan, na pindi utapokuwa wewe ni mwajiriwa, ni mfanyakazi, umepewa ajira. Idha kunta muwadhafan, na pindi utapokuwa wewe umeandikwa kazi, au ladaika amal, au iko kwako kazi unafanya, taakhudhu alayhi ujra, uchukua juu ya kazi hiyo ujira, unapata mshahara, unalipwa dei yako kwa hiyo kazi, unapata posho. Sheikh anakuambia fattaqillaha fihi, muogope Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hiyo kazi ambayo umepewa kibarua wewe, au kuna kazi unaifanya, unapata ujira wako kupitia kazi hiyo. Muogope Mola wako kupitia hiyo kazi. Wantabih lima yali, nazingatia kwa haya yenye kufuata. Kuna mambo anayataja hapa maalum kwa wafanyakazi na watu wenye vibarua na ajira. Alifun, jambo la kwanza, ihris ala dawami alhaqiqi, pupia juu ya mahudhurio ya kihakika. Dawamu, ile shifti yako kazini, ipupie bwana. Kama una shifti ya asubuhi umefika kazini, una night yako unaingia night, usilete utani katika shifti yako. Ihris ala dawami alhaqiqi, pupia juu ya shifti ya kazini ile ya hakika, wala usifanye mzaha. Ihris ala dawami alhaqiqi wala tataakhar, na wala usichelewe, bihujjati annaka saim, kwa hoja kwamba hakika wewe umefunga, kwamba wajua bosi bwana ni mfungo huu bwana. Sasa ukichanganya tarawehe na uchovu uchovu ule, mambo ya saumu hayo, usitafute uchochoro huo bwana. Wewe taja uvivu wako mwingine, kwamba watu wakifunga wafanye kazi, nani kasema? Ukachezea kazi za watu. Wala tataakhar, na wala usichelewe, bihujjatin annaka saim, kwa hoja kwamba hakika wewe umefunga. Wa'lam, nafahamu, shaka nakwambia, annaka mas'ulun yawm al-qiyama an dhalik, kwamba hakika wewe ni mwenye kuulizwa siku.